Usifanye mapenzi kabla hajakuoa. Narudilia, usifanye mapenzi kabla hujaitwa mke wake. Usifanye mapenzi kabla hajaitwa mume wako. Kwa nini nasema hivyo? Watu wengi watakwambia mwanamume na mwanamke wakilala pamoja huwa mapenzi yanazidi kukolea, yaani upendo unazidi. Ndiyo, siwezi kukataa, lakini kwa wale ambao wameoana, kwa wale ambao wanaitwa mume na mke. But kwa wale ambao hamjaoana, trust me, akikudanganya mnalala pamoja, unaweza ukashituka, hakuwazi tena, hakufikirii tena, wala hata hakumbuki jina lako. Sikiliza nikwambie siri moja. Wakati mvulana na msichana wanafanya mapenzi, yani wanalala pamoja, mwanaume na mwanamke, kuna wakati hisia zinapanda sana. Yani yule wakati hisia zinapanda sana, mwanaume anamwanga mbegu, yani zinatoka kwenye mwili wake zinaingia kwenye mwili wa mwanamke. Sasa hapo ndipo kuna siri kubwa ambayo watu wengi hawajaifahamu. Kwa nini kuna siri? Baada ya pale, mwanamke unaanza kupenda sana mwanaume, yaani unasikia hisia zinaanza kupanda kiasi kwamba huwezi kulala bila kumwona, huwezi kula kama hujamsikia. Kwa nini hiyo inatokea? Wakati mwanamume anamwanga mbegu ndani yako, ina maana kwamba kuna kitu ambacho kimetoka kwenye mwili wake kimeingia kwenye mwili wako. Sasa kuna kitu ambacho umekipokea kutoka kwake. Ndiyo maana baada ya pale unajikuta mara nyingine huwezi hata kula, huwezi hata kupata usingizi kabla hujasoma message yake. But for us men ni tofauti sana kabisa. Kwetu sisi wanaume ni tofauti kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Wakati mwanaume anamwanga mbegu ndani ya mwanamke, ina maana kuna kitu ambacho kimetoka ndani ya mwanamume kimeingia ndani ya mwanamke. Yaani kuna kitu kimetoka, yeye ametoa, hajaingiza. Hapo sasa ndipo kuna siri, kwa sababu mwanamke amepokea, lakini mwanaume ametoa. Sasa baada ya pale, mwanaume anaanza kujikuta hana hisia na wewe tena, anaanza kujikuta hataki hata kukuona. Ndugu yangu, trust me, kama kweli umeolewa na mtu ambaye mumelala pamoja kabla harusi au kabla hujaitwa mke wake, shukuru Mungu kabisa, kwa sababu 90% wengi hawaoani, wanaachana kabisa. Kwa hiyo ushauri wangu, usifanye mapenzi kabla hajakuoa. Yaani hapo naongea na wanawake. Wanaume hao tutakuja kuongea siku nyingine, lakini usifanye kabisa, yani asikudanganye. Kwa nini nimefichua siri hii? Sisi wanaume tumeshagundua hiyo siri, tumeshaitambua. Tunajua kwamba nikilala na mwanamke ataanza kunipenda sana kabisa. Lakini sasa kwa wanandoa wao ni tofauti, because kuna kitu walifanyiwa ambao sijui naweza nikasema, wacha tuseme maneno ambayo yako wazi. Kuna kitu ambacho walifanyiwa labda kanisani, labda msikitini, au labda sehemu nyingine, wameombewa au wametamkiwa maneno ya baraka. Sasa yale maneno au kile kitu ambacho wanafanyiwa kwa kuunganishwa ili waitwe mume na mke, kinawafanya sasa wakati wanafanya mapenzi wote wanachangia hisia. Mwanaume anaanza kumpenda sana mwanamke, alafu mwanamke anaanza kumpenda sana mwanaume. Lakini ni tofauti kwa wale ambao hamjaoana. I think hapo umenielewa. Kama umefurahia au kama kuna kitu ambacho nasikia sijaongeza, unaweza ukaongeza kwenye comment. Niambie mimi naona hivi, mimi naona hivi, utoe maoni yako.
Alafu tutakuja baadaye tuongee juu ya wanaume. Asanteni sana, nawapenda. Usisahau ku-Subscribe, utumie watu wengine, ulike, kwa sababu upendo wenu ndio nguvu yangu. Upendo wenu ndio mtaji wangu. Asanteni sana, nawapenda sana.